Hamjambo wananchi wenzangu. Jina langu ni Joel Nyango Mlala, mwananchi wa Jamhuri ya Kenya na mkazi wa Mwakirunge. Leo ikiwa ni tarehe 1 Mei mwaka 2021, ni siku ya wafanyakazi duniani maarufu kama Labour Day. Ningependa kuongea nanyi wananchi wenzangu mnaoishi katika wadi hii katika masuala ya ajira. Taifa kwa jumla na wadi hii inategemea utendakazi wetu sote ili kujikimu kimaisha. Nawatambua viongozi wote wa Mwakirunge ikiwemo wale wa serikali kuu, yani machifu, na wale wa kaunti kwa kusimama katika pengo na kufanya kwa uwezo wao ili kushughulikia masuala yetu. Nachukua fursa hii ya kipekee kupongeza wana Mwakirunge wote kwa bidii na juhudi mnazofanya ili taifa hili lisonge mbele. Nawatambua wote walioajiriwa na pia wafanyabiashara. Shukrani za dhati kwa walinda usalama wanaohatarisha maisha yao, sio kwa sababu ya mshahara, lakini kuhakikisha sisi wengine tuko salama katika makazi yetu. Shukrani nyingi kwa walimu na wakufunzi wote ambao sote tumepitia mikononi mwao. Mnafanya kazi nzuri katika kuwatayarisha watoto wetu kwa ajili ya maisha ya kesho. Pongezi kwa wahudumu wote wa afya ambao katikati ya janga hili la korona hawajachoka kuangalia afya yetu. Tunawatambua sana. Wakulima wote, nikiwa mmoja wenu, tunafanya kazi safi kuhakikisha kwamba jamii yetu ina chakula cha kutosha. Tunajibidisha ingawa hali ya anga imeleta changamoto kwetu sisi wakulima. Nawavulia kofia pia wavuvi wa samaki ambapo mara nyingi kutoka kwao tumepata kitoweo kwa bei nafuu. Mara nyingi watu hawa wanakesha baharini angaa kujipatia riziki zao. Wagema ambao wanatupea pombe ya kienyeji ni watu wa maana zaidi. Kwa kazi hii baba zetu wameweza kutupeleka hadi vyuo vikuu, nanyi tunasema asanteni sana. Wanabiashara mbalimbali ikiwemo wauza maduka, mangwe, wauza mboga na kadhalika, mnafanya kazi nzuri kwa kuhakikisha tunapata bidhaa za nyumbani pindi tu tunapozihitaji. Wasanii wa Mwakirunge vile vile kwa kweli wanafanya kazi nzuri na hatuwezi wasahau. Masultan Kenya kutoka Mwakirunge, kuna Bad Guns kutoka Voroni, Snipers na pia mzee wetu Mwendapole na wengine wengi. Wachungaji na mashehi ni wafanyakazi spesheli ambao kwa juhudi zao tunaishi katika mapenzi ya Mola wetu. Na watambua viongozi wa mashirika ya kijamii yaliyopo Mwakirunge ikiwepo Citizen Forum, Usafi ni Uhai, Sauti ya Wanawake, Ujeri Uhumike CBO na Mwakirunge World Forum for Development. Kundi hili linafanya kazi ya jamii bila malipo. Na washukuru wanahabari wote wanaotujuza habari za mitaani, kikosi maalum cha Yehu FM na Mwakirunge TV na kivulia kofia. Madereva wote aina mbalimbali mnafanya kazi nzuri. Bila nyinyi ingekuwa vigumu kufika kule mjini au kusafiri mbali. Bodaboda mara nyingi vijana wetu, pongezi kwa kujituma, ingawa mara nyingi mnakaa steji bila wateja, lakini hamkufi moyo. Mafundi wote wa pikipiki wanatusaidia kwa njia ya kipekee, hivyo asanteni sana. Sitaki kuwasahau jamaa zetu wanaofanya pale katika jaa la takataka. Wao huhifadhi mazingira kwa kuchukua chupa na vitu vingine ili kuzirudisha mtamboni kutengenezwa bidhaa kwa ajili ya matumizi. Napongeza wanafunzi wote kwa kujitolea kupiga buku. Zaidi tunajivunia wale 10 bora tulioangazia majuma machache tu yaliyopita. Kazi zote ni muhimu, Hata zile ambazo sijazitaja, wala hakuna kazi iliyo bora kuliko nyingine. Sote tunahitajiana katika maisha, hivyo tukadunishe umoja katika maendeleo ya jamii pasipo kulaumiana. Viwango vya ajira vimepungua sana, sababu wanaotafuta kazi ni wengi kuliko nafasi za kazi zilizopo. Hivyo tukawe wabunifu kujitengenezea ajira. Tufanye biashara, aliye juu asaidie aliye chini. Tusife moyo kwa ugumu wa kimaisha, siku moja Mungu atatumulika tochi. Tuwe na malengo, tupangie mambo ya siku kabla siku yenyewe. Tupangie majira ili tukaweze kuyafaidi. Rasilimali zetu chache tu tuzitumie kwa akili ili ziwe na mazao mengi. Tukumbatie elimu ambayo ni mwangaza na urithi wenye hakika. Zaidi ya yote, biashara ndio hakikisho pekee la ajira. Biashara ingawa mara nyingi huwa na changamoto nyingi, inaposhika kasi inaweza leta faida kubwa na kushinda mshahara unaokuja mara moja kila mwezi. Tupende Mwakirunge sababu ndiyo nyumbani. Tuitetee kwa namna zote. Kila mmoja afanye kwa uwezo wake bila kujifananisha na mwenzake. Umoja ni kitu cha maana kama anavyosisitiza mwenyekiti wa Gamaka Gabriel Tela. Tuzingatie maadili katika kazi zetu, tuepuke dhulma. Kila mmoja akule kile kilicho cha haki. Sitaki kuwachosha katika maneno mengi, naomba niondoke jukwaani ili nikajenge taifa. Nawatakia soteni mwezi mpya wenye fanaka, wenye